NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi kama maaskofu Katoliki katika nchi za AMECEA tumeamua kutafakari swala hili la mazingira, ikiwa ni katika kuangalia kama sehemu ya dunia tishio ambalo tunaendelea kulipata la mabadiliko ya tabia nchi. Na lengo letu ni kutaka kuonyesha vile vile jinsi ambavyo tukiweka mbele maendeleo peke yake bila kuangalia dunia kama mahali ambapo tunakita maendeleo hayo, hatari ipo. Tunaweza tukajikuta tumebaki na maendeleo makubwa, lakini tukafikia mahali hata dunia hii ikaisha ndani ya maendeleo hayo. Kwa hiyo ni kipindi vile vile cha kutafakari, ndio maana tumeangalia mazingira, lakini vile vile yanavyohusiana na maendeleo ya binadamu. Na katika hilo sasa ni kama kuamsha mwamko wa pamoja, ambapo tuone sasa kwamba tunawajibika pamoja na shughuli kubwa za maendeleo, lakini shughuli hizo zilenge vile vile katika kuboresha dunia. Dunia ni makao yetu pote, na kwa vile ni makao yetu ya pamoja, tuwajibike vile vile basi katika kuitunza. Ujumbe wangu mimi ambao ni wa kwetu karibu sisi maaskofu wa nchi za AMECEA ni kwanza kuwakumbusha hakuna ambaye hana nafasi ndani ya dunia. Kwa hiyo watu wote tuione dunia ni nyumba yetu sote. Tukishaona ni makao yetu sote, kwa kila mmoja kwa juhudi awezayo afanye. Na unaona kule inagusa kila mtu. Wachimbaji wa madini waweze waendelee kuchimba madini kwa sababu ni utajiri ambao Mungu ametupatia, lakini bila kuharibu mazingira. Kitu hicho kinawezekana. Wafugaji waendelee kufuga mifugo kwa sababu tunahitaji, ni moja ya utajiri ambao Mungu ametupatia, lakini tuhakikishe mifugo hiyo tuelekezwe vile vile na wataalamu, isiwe chanzo cha kuharibu dunia. Wakulima hali kadhalika. Kwa hiyo unaona inatugusa wote. Sasa tunaalikana tuanze kuufufua, tuutunze vizuri na tuelimishane jinsi ya kutumia. Hili swala linaweza likatupeleka kabisa tukaendelea kutumia nishati ambayo tunayo, lakini bado ikaitunza dunia. Tukapanda miti ya matunda ambayo inatuletea chakula, lakini si ajabu tutakapopunguzia majani, miti ile ile itatupatia kuni. Kwa hiyo tusikurupuke sana kusema kwamba tunazuia bila kuwapa jibu. Yako ambayo yatakuwa ni ya kuzuia kabisa, yako ambayo ni ya kupendekeza, kwa sababu kiukweli ni huo kwamba bado hiyo mbadala hatujawa kwenye nafasi kubwa sana ya kusema leo tunakataza, kesho kinatokea kingine. Kwa hiyo ni swala, ndio maana wanasema ni la pamoja, tujenge pamoja, tuelimishane na hivi tufikie mahali tuone jinsi ya kutoka. Kumbe sisi na wengine wote tunaoalika ni katika kuliona hilo kwa pamoja kwamba tushirikiane.